Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tukiwa katika darsa ya pili ya kuelezea surati Tariq, wassamai wat-Tariq, tumo bado katika kiapo cha mwanzo na kiapo hichi wassamaa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassamaa wat-tariq. Mfano wake, mfano aya ya mwanzo ya sura iliyopita, sura Al-Buruj, pia imeanza kwa kiapo cha mbingu, wassamai dhatil buruj. Na kutangulizwa kwa samaa, dalili ya kuonesha utukufu wa jambo hili kubwa adhim. Samaa kabla jataja samaa dhatil buruj wal yawmil maw'ud, nao kama kutaja hapa samai wa tariq na kuelezea wama adraka ma tariq. Samaa, labda tumpe uwanja Dr. Zaghlul Najjar Misri huyu ambaye ameshafika umri wa miaka 90 sasa, ni authority kwanza katika elimu ya jiolojia, pili katika elimu yote ya kisayansi ambayo mwenye kuweza kukuelezea katika Qur'ani aya zenye kuelezea mambo ya sayansi kwa uzuri zaidi. Huyu ni mfano mkubwa sana. He is an authority katika the scientific marvels, mu'jizat al-Quran, mu'jizat al-ilmiya katika Qur'ani. Huyu akiwa ni roving professor, anatembea Marekani, Uingereza na kila nchi zote za Ujerumani, akihudhuria mikutano na conferences kubwa kubwa. Ni mtu ambaye mwenye habari nyingi sana za kueleza. Kama mtu yoyote anapenda kusikiza mambo ya miujiza kwa Kiingereza na kwa Kiarabu, andike Dr. Zaghlul An-Najjar. Anasema samaa kalimat mu'jiza. Neno samaa ni neno peke yake ni miujiza. Anasema sijajua maana ya samaa kwa mufrad au kwa jamaa, kwa moja au kwa wingi, samaa au samawat, bitarif wa bitankir, kwa alif lam as-sama as-samawat, au bila alif lam samawat, sab'a samawat intibaqa na vinginevyo. Anasema nimeona kwamba katika neno samaa wa samawat mara 310 imetumika, mara 310, ikiwa katika mara hizo 120 kwa singular mufrad moja moja samaa, na 190 kwa plural jam' samawati. Na ukitizama katika sura aya zote hizi idadi ya kutumika neno samawati saba, saba samawati intibaka mfano imetumika pamoja na nambari 7 mara 7 tu. Na hii ni dalili ya kuonesha miujiza ya Qur'ani kwamba mbingu 7 iliyoumbwa na samawati imeandikwa 7 na idadi mara 7 kutumika katika Qur'ani. Hii peke yake dalili ya kuonesha utukufu wa kitabu hichi. Maneno haya hayajaandikwa na yote ila mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika lugha anasema as-sama kullu ma alaka fa adallak fa huwa sama, kila kilichokuwa juu yako kikakufunika juu yako, ikawa kama ni kifuniko au kukupa kivuli au utakavyokuwa, kilichokuwa juu yako kuanzia juu ya kichwa chako kwenda juu huko mbinguni, yote inakuwa ni samaa. Na ukiwa katika chumba, basi ile ceiling chumba chako juu yako, basi ni pia ni samaa yako. Ukichukua maana ya nini ya samaa. Wa samaa asli ya neno kutoka as-sumu wal-ulu wal-irtifaa, kuinuka juu. Kutoka juu jambo lote ni kitu ina samaa sami, yani kiko juu sana. Hata ibara hii hutumika kwa waheshimiwa watukufu katika nchi za Gulf hapa, wanaita sumu Sumu Sheikh fulani au sahibu sumu, nzito zaidi, kubwa zaidi, mwenye utukufu. Na kwa hivyo hapo tunapata maana ile sumu kwa ujumla kwa kilugha, lakini Qurani kama anavyosema Dr. Zaghlul Najjar, Al-Quran yuallimuna anna as-samaa, ya kwamba mbingu binaan ni jengo, wabanaina fawqakum sab'an shidada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameiumba, ameijenga mbingu. Wasamaa banainaha biaidin, na mbingu tumejenga kwa nguvu zetu au kwa mikono kama ilivyokuja biaidi. Na as-samaa binaun muhitun bil ardh, ni jengo lililojengwa ikazunguka ardhi yetu. Ina maana kwamba ardhi ni katikati ya ulimwengu wote, the whole universe, the middle thing is ardhi. Na mzunguko wa duara wote, mpira wa ardhi juu yako yote utaona ni mbingu juu yako. Kwa hivyo shape ya mbingu imekuja duara na ardhi yetu duara. Wasamaa banainaha, anasema Dr. Zaghlul Najjar, as-samaa binaan muhitun bil ardh, ihata kamila, ni jengo lililojengwa imezunguka ardhi mzunguko kamili. Kwa hivyo imechukua shape ya duara spherical kamila. Na hii yuakidu lana kwamba nini? Kwamba hii samaa, mbingu, shape yake mfano wake mfano wa kura ardhi yetu. Akasema kwamba kwa kizungu anatumia neno firmament au the heavens au sky. Al-Quran anasema amehadid na kutuelezea vilivyo hasa nini maksudi ya samaa, biannaha kura min almakan wazaman, ni mpira duara ikiwa na pahala na wakati. Yuhitu bil ardh ihatatan kamila, ikizunguka ardhi mzunguko kamili. Laha binau shadid, jengo lake ni shadid, nguvu sana ha? Na iliyoumbika na kutengezeka na kusukwa vizuri kabisa. Shadid al-ihkam, shadid tarabut, ikifungamana na kukamatana vizuri kabisa mbingu yote na vilivyomo katika mbingu, nyota na vinginevyo, imekamatana vizuri kabisa na mfumo mmoja. Akasema katika Qurani limetumika neno taraiq mara moja. Tukija hapa tunasema wasamai watariq, nakatumika neno tariq na plural yake jamu taraik. Akasema Dr. Zaghlul Najjar, walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiq wama kunna anil khalqi ghafilin, na kwa hakika tumekumbieni juu yenu mbingu saba. Tafsiri iliyokuja anasema wengi wametafsiri taraik maana mbingu, sab'a taraik, sab'a samawat. Qurani na fasiri Qurani wengine, lakini anasema wama kunna anil khalqi, na hatujawa sisi kwa katika viumbile tulivyoumba ni ghafilin, tulioghafilika abadan. Kwa hivyo tafsiri yake Dr. Zaghlul Najjar anasema mbingu zote ni saba, na mbingu iliyozunguka ardhi yetu ni mbingu ya chini kabisa, samaa dunia. Najua mbingu ya samaa dunia, mbingu ya pili na tatu na nne mpaka saba. Na baina ardhi na mbingu ya mwanzo masafa yalikuwepo, ndio nasema hii ndio tariq. Tariqa, kwa hivyo jamu yake taraik, kila mbingu na mbingu ya pili yake masafa yalikuwemo, njia inayopitia mpaka kufika mbingu ya pili inaitwa taraiq hizi. Kwa hivyo mbingu saba, kwa hivyo ziko saba taraik. Hii ni tafsiri yake Dr. Zaghlul Najjar, ingawaje wengi wametafsiri saba taraik bi maana saba samawati, lakini sema ni samawati la baina samaa na samaa, baina ardhi na mbingu ya mwanzo, hizi ndizo taraik zinaitwa. Wallahu alam taban. Alafu akasema Baada ya kusha kujua kwamba istaraik ni njia, mamarat, distance baina mbingu na mbingu, akasema kwamba Qurani inatupa kutuelezea kwa wazi kabisa, yuwadhih lana anna alkaun, the whole universe, ulimwengu wote ni kama mipira 14, 14 kura, saba katika hizo kubwa sana ni mbingu baada ya mbingu, mbingu baada ya mbingu saba. Kwa hivyo mipira miduara ya saba hii ya mbingu saba, saba samawat, ikifuatia na ardhi kuwa ni markaz, center of this universe, ni nukta saghira, just a dot ndogo sana ukilinganisha na mbingu ya dunia, wacha mbingu saba zote. Na akasema ndani yake bidakhiliha ndio tunapata nini? Ardhi saba, saba aradhin, saba aradhin, ardhi saba. Na wanachukua dalili kwamba Qurani imebainisha na kutuonyesha wazi kwamba ardhi ni ardhi saba. Katika aya wamechukua aya 12 Surat At-Talaq yenye kusema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, ni Allah ambaye aliumba mbingu saba, wa pia kadhalika wa min al-ardhi, na katika ardhi mithlahunna, mfano wake hizo saba. Imetumika hivyo muannath, jamu muannath kwa nuni shadda, nuni tanwini ta'nith, wa min al-ardhi mithlahunna, na ardhi mfano wake kama mbingu saba, na kwa hivyo ardhi aradhin saba. Hii ni dalili. Na ardhi yetu hii ndani yake kuna ardhi ya pili, na ndani yake ardhi mpaka saba, kama ilivyokuwa ukianza mbingu ya saba na ya sita ya tano mpaka ukaja mbingu ya dunia. Kadhalika ardhi yetu ndani yake imegawika sehemu saba. Hii dalili ya Mwenyezi Mungu aliyotuelezea katika Qurani na namna alivyofahamu maulama katika kuelezea ardhi hii. Lakini je, elimu yetu inafika wapi katika kujua ardhi? Ikiwa the core of the ardhi kufika mpaka katikati ya center of the earth, ile kujua, basi nahitajia elimu kubwa sana kuweza kufika katika kilomita ngapi hizo ukubwa wa ardhi na kwenda katikati deep ndani ya ardhi. Bila shaka elimu yetu ndogo, zana zetu ndogo za kuweza kupata vipimo hivyo. Lakini kama ilivyokuja katika aya hii kuelezea kwamba, na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeelezea hizi ardhi saba. Katika hadithi imekuja kwa mfumo mbalimbali. Moja katika mfumo hii rawahu Imam Muslim, anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'khudhu ahadun shibra min al-ardhi bighairi haqqihi, asichukue mtu yoyote hata shubiri moja katika ardhi bila kwa haki yake. Na kama tafanya hivyo, illa tawaqahu Allahu ila sab'i aradhina yawm al-qiyama, isipokuwa Mwenyezi Mungu kama tafanya hivyo kwa kuchukua bila haki yake, kwa dhulma, basi Mwenyezi Mungu atambebesha ardhi hiyo, aibebe mpaka ardhi saba siku ya Kiyama. Ardhi saba ndivyo ulivyokuja hadithi hii ya kuonesha kwamba mtu anayechukua ardhi kwa wizi hukumu yake kali. Au pia kama hadithi nyingine imekuja pia, man iqtataa haqqa mri'in muslim biyaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar, mtu yote anayechukua haki ya Muislamu mwenziwe basi Mwenyezi Mungu atamtia katika moto, wa harama alayhi janna, atamharamishia pepo, hata ikiwa kitu kidogo. Wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, akabi naam. Na subhanallah, ardhi saba watu wanaona nzito kuifahamu, na ili Mwenyezi Mungu atuoneshe udhaifu wetu sisi binadamu kwamba Fahamu yetu ni ndogo na Mwenyezi Mungu atuonyesha utukufu wake. Kila jambo likiwa dogo kwetu sisi, fahamu yetu ni ndogo, na Mwenyezi Mungu atuelezea kwa namna ya kuweza kutuonesha utukufu wake, dalili ya kuonesha uungu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndio anastahili kuabudiwa na kuogopa na kunyenyekewa na kutekeleza kila analoamrisha. Akaendelea kusema Dr. Zaghlul Najjar ya kwamba huu ulimwengu ambao maastronomers falakiyun waliweza kukusanya maalumat na kuweza kujua mambo mengi yanayoona kwa zana zao wanazotumia, basi ni sehemu ndogo sana, juzun basit min as-samaa, ya mbingu, sehemu ndogo sana ya mbingu ya dunia. Na kwa kudra huyu mwanasayansi, huyu binadamu anayeona kwamba ziko nyota ziko karibu kabisa, akasema kwamba ziko karibu na 4.24 light years, masafa ya light years. Na kama tunavyojua light years, one light year ni kwa kilomita, kwa utageuza basi unapata one light year 9.46 times 10 to the power 12, yani 9.46 million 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 kilomita. Akaweza kufahamu na kudiriki kwa upeo wa uwezo wake ukaribu wa nyota iliyokuwa karibu na ufahamu wake. Basi hawa wanasayansi wamesema nyota ilikuwa karibu ni 4.24, 4.24 light years, na umbali walioweza kufikia huyu binadamu ni 13 billion light years, 13 billion, 13 million million light years. Masafa hayo unaweza kukisia. Na binadamu huyu anasema katika haya anayoona sehemu ndogo kama kipande cha ulimwengu, kipande kidogo ukakatiwa cha ulimwengu, basi katika umbali wake ameweza kuona 13 billion light years, na ndani yake akaona galaxies karibu 200,000 mpaka 300,000 galaxies. Na unajua tena kila galaxy moja mna trillion of stars, nyota, na kila star mfano wa jua letu zina tawabi, watoto wake stars. Kuna planets kawakib na kuwaikibat ndogo, kuna mudhanabat comets, kuna shuhub na nayazik, ma meteors na asteroids na vitu vinginevyo, mwezi, qamar. Maana planets nyingine zina mwezi, nyingine miwili, nyingine mitatu, nyingine haina kitu. Hii zote ni katika watoto wa jua letu, ili shamsi yetu, planets zake na vitu vyenye kufuatia na vitu vyake, watoto wake. Sasa nyota hizo zilizokuweko trillion nyota katika galaxy moja tu. Kwa hivyo hii star moja ambayo kama jua letu star ni giant ball, kama ball yenye kuwaka moto ndani yake ikiwa na hydrogen na helium, na kwamba hivi vitu vina life cycle yake, ina mwanzo kuzaliwa na kufa kwake, kuteketea, kutoka few millions mpaka trillions of years, miaka inapokuja kaishi. Na hivi kama binadamu tunamwona anapozaliwa akawa mchanga, akawa dhaifu, akakua, akawa na nguvu, baada akaanza kuzeeka, akaregea, mwili ukawa hauna nguvu mpaka akateketea na kufa. Kadhalika hizi nyota na vinginevyo ni hikma Mwenyezi Mungu, ni sunna aliyoipanga katika makhlukati yake Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo tukitizama mbingu na tukitizama sisi life yetu, na tutazidi kulinganisha kila tukisoma hizi aya za Surat Tariq, tutazidi kuona mambo yalikuwa makubwa ndani yake. Lakini anasema Akimquote yeye Sheikh Dr. Zaghlul Najjar akimquote nani? Anamquote Einstein, Albert Einstein, huyu Myahudi alikuwa akiishi Ujerumani, akahamia katika 1930s Marekani, na ndio Einstein kama tunavyojua ni na theory yake of relativity na mengi katika elimu ya physics alibobea. Einstein anasema katika saa moja na spend 55 minutes katika kuisoma problem yenyewe, halafu tena natizama 5 minutes namna gani ya kusolve problem hii. Problem yenyewe dakika 55, namna ya kuisolve problem dakika 5. Hiyo ndio saa anavyoitumia katika problem yote anaitaka kutafuta ufafanuzi wake. Anasema katika kitabu chake alichotunga Out of My Later Years, kitabu cha Einstein ndakiane katika, anasema na huko anatazama ulimwengu ulivyo, anasema aliyokuwa makubwa ambayo yanayompitikia katika khawati zake, inayompitikia binadamu yote yule, ile maana ambayo inayopatikana anaposimama kwa kuzingatia ulimwengu ambayo anaishi ndani yake, ulimwengu na kile jambo analodiriki kubwa ni kwamba yupo katika giza kikubwa, giza totoro kabisa, lakini anaweza kuyahisi nyuma ya giza hiki uzuri ulioje na ukamilifu ulioje na kudra na uwezo mkubwa usio na mfano katika ulimwengu huu na ulivyoumbika. Msimamo huu ni kwake ilikuwa ni mfano wa ibada. Hii katika kitabu chake Out of My Later Years, huyu Dr. Einstein anasema, na binadamu yeyote anaishi katika ulimwengu huu asiyesimama msimamo huu wa kuzingatia, msimamo wa mazingatio, na anaishi katika ulimwengu huu, katika ardhi hii, hata mara moja katika maisha yake asizingatie, basi huyu ni mfano wa hai aliyekuwa maiti, na hai aliyekuwa maiti hana ladha yote anaipata katika maisha yake. Naam, tuko tuelezea neno wassamaa. Wassamaa kwa mtazamo wa Dr. Zaghlul Najjar. Inshallah tutaendelea katika tafsiri ya kuchambua aya zinazofuatia inshallah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.